Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo.
Hamisi, jambo. Pengine unaitwa nani na wewe kwenye eneo hili ni nani?
Mimi kwa majina naitwa Mekrina Taheru. Mimi ni CHW kutoka kijiji cha Matendo, zahanati ya Matendo.
Na umesema CHW labda ni neno ambalo ni la sehemu yenu, yani ya kazi la kiafya.
Ndiyo,
Sasa pengine kwa niaba ya mtazamaji, CHW maana yake ni nini?
mhudumu wa afya ngazi ya jamii kijiji cha Matendo.
Aha.
Ndiyo.
Na umesema umekuja hapa siku ya afya na lishe, umeleta elimu au umekuja kuelimisha wazazi kuhusiana na mambo haya ya lishe. Pengine zaidi ya kupia nyie kuandaa hapa na kuwapatia, pengine wakirudi kwenye familia zao nyie sasa mnawafundisha vipi kwenda na elimu hizi manyumbani?
Asante sana kwa swali hilo zuri. Sisi tunapokuwa tumeandaa mpango huu wa lishe kwa ajili ya jamii ya Matendo, tunachokifanya kwanza, tunatoa matangazo ya kutosha, halafu tunawafahamisha kwamba tutakuwa na zoezi la lishe, yani tutaandaa chakula chenye makundi sita. Cha kwanza tunawaambia wakina mama, kila mama aje na chombo cha kutumia wakati tutakapokuwa tumeandaa kile chakula. Na chakula hicho wakati tunakiandaa, tunaomba wakina mama wote wasogee jikoni, wawepo watazame kwa macho na wengine washike hata kwa mikono, wasaidie kuandaa kadri tutakavyokuwa tunawaelimisha. Kila mwanamama atashiriki na wale watakaokosa nafasi ya kushiriki wanajitahidi kuwa makini kuangalia. Tunaandaa kwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Halafu tunaruhusu nafasi ya maswali, yule ambaye hajaelewa anauliza. Akiuliza tunamuelimisha. Na mwingine tena akiuliza hali kadhalika, mpaka tunapokuwa tumefikia hatua wote wameelewa zoezi hilo la uandaaji wa chakula cha makundi sita.
Lakini vitu hivi au vitu ambavyo mnavitumia, michanganyiko hii ambayo mnaitumia katika kutengeneza lishe hii ni vitu ambavyo vinaweza vikapatikana manyumbani. Lakini mnawaelimisha hawa wamama namna ya kwenda kupata hivi vitu ambavyo ni vya kawaida, ni vinalimwa kwenye mashamba yetu. Lakini mnawaelimisha vipi hawa wamama sasa wakalime ili watoto wao wapate lishe hii ambayo ni ya bei ya kawaida kwa kila Mtanzania?
Asante kwa swali lako zuri sana. Tunavyowaelimisha wakina mama wa jamii ya Matendo, moja kabisa tunawaelimisha kwamba kwanza wasio wavivu, wafanye kazi kwa mikono yao wenyewe, wazalishe chakula kwa wingi na wapande chakula cha kila aina, wapande mahole, wapande mihogo, wapande matunda, yani kila kitu wakiandae kwa mikono yao, ili wasije wakapata shida ya kwenda kuvifata vya gharama sokoni, wakati uwezekano wa kupata pesa kila wakati haupo. Kwa hiyo kulingana na mazingira, mihogo, kila kitu tunalima wenyewe, na wenyewe wafanye kazi kwa bidii, wasikae kubweteka. Tena tunawafundisha kuzaa kwa nafasi, wazae kwa nafasi ili wapate muda wa kunyonyesha vizuri, miaka miwili wapumzike, wapate muda wa kufanya kazi ili wazalishe kwa wingi.
Sasa baada ya kuwapa elimu na baada ya kwamba inabidi wakatekeleze hivyo vitu nyumbani, labda ufuatiliaji wenu ukoje wanaporudi majumbani kwao sasa ili waweze kukua wanawapatia watoto wao hizi lishe kwa ajili ya kuepusha udumavu kwa watoto?
Asante kwa swali zuri sana. Tunachokifanya sisi kila wiki tuna siku tatu za matembeleo. Kwa hiyo tunatembelea kaya kila mwezi. Kila mwezi tunatembelea kaya kwa wiki siku mara tatu, tunazunguka mpaka tunamaliza vitongoji vyote kwa muda mwafaka, na elimu inawafikia kwa muda mwafaka, inawakuta nyumbani.
Aha, na pengine kwenye ratiba zenu hizo za kuwatembelea wamama, pengine mmeona kuna labda kuna utaratibu mzuri, wazazi wameshaanza kutumia hizo lishe na watoto labda wameshaanza kuwa na afya njema, labda udumavu umepungua kwenye jamii yenu kutokana na utaratibu wa kuwatembelea na kuwafundisha masuala ya lishe.
Kwa kweli kwa hatua tulionayo ni nzuri. Ni nzuri kwa sababu akina mama kwanza wameshafahamu maana ya lishe na wanafurahia wanapoona elimu inawakuta nyumbani, hata kama walikuwa wameshajifunza wanaongeza, wanafurahi na wanatamani kwamba kila siku hiyo elimu iendelee, na wanatamani kwamba serikali izidi kuwajali kwa kipengele hicho cha elimu.
Sasa mama, mnavyofanya kwenye kijiji chenu hiki cha Matendo ni vizuri zaidi. Sasa wito wako kwa Watanzania wengine ambao wako mahala popote hapa nchini sasa ni nini? Kwa waige nini kutoka kwenu hiki kizuri ambacho mnakitekeleza kwenye kijiji chenu cha Matendo?
Kwa sababu hiyo basi sisi tunatamani kwamba na sisi kama CHW kijiji cha Matendo, ili sauti yetu hii ya elimu iendelee mahali pote nchini, tunataraji kuona kwamba serikali iweze kutuandalia mpango wa kututoa angalau Kigoma DC kutupeleka mikoa mingine, ili nasi tukajifunze, lakini pia na wenyewe wajifunze kwetu, tukajifunze huko na tukatoe elimu huko ambako wakati mwingine elimu haijafika, sisi tukatumike huko. Tuko tayari wakati unaofaa na usiofaa.
Asante sana mama, tunashukuru sana kwa muda wako, umeweza kuzungumza mengi, lakini pasi na shaka ujumbe wako umefika kwa serikali.
Nashukuru sana.
Haya.
Kwa majina naitwa Sara Kibindu, mimi ni afisa lishe wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma. Niko hapa kwenye maadhimisho ya siku ya lishe kitaifa, lakini sisi Kigoma DC tumeadhimisha siku hii kwa kufanya siku ya afya na lishe ya kijiji katika kijiji hiki cha Matendo. Na huwa tunafanya kwa kila kijiji, kila robo, kila baada ya miezi mitatu kijiji kinatakiwa kiadhimishe siku ya afya na lishe ya kijiji. Kwa hiyo ni utaratibu ambao tunafanya kwa vijiji vyote kwa kila robo.
Na tangu mwanze kufanya utaratibu huu wa kuadhimisha siku ya afya na lishe kwenye vijiji ambavyo vipo kwenye halmashauri yenu, pengine ni nini mafanikio ambayo mmeyaona?
Mafanikio yapo. Elimu ya lishe kabla hatujaanza majukwaa haya ya siku ya afya na lishe ya kijiji ilikuwa chini sana. Wamama wengi walikuwa hawafahamu mambo mengi kuhusu lishe, lakini baada ya kutumia jukwaa hili la siku ya afya na lishe ya kijiji, wamama wengi wamekuwa na elimu ya lishe, wamepata kuifahamu lishe, kwa sababu kwenye hii siku huwa tunaelekeza mambo mengi, lakini pia tunaelekeza elimu kwa vitendo. Kama uliona pale jikoni, huwa tunaelekeza wamama jinsi ya kupika, jinsi ya kuchanganya chakula kwa makundi yote ya chakula ambayo yanatakiwa ili watoto wao waweze kupata mlo kamili. Kwa hiyo kwa kupitia jukwaa hili la siku ya afya na lishe ya kijiji, kwa kweli limeleta mabadiliko kwa wanakijiji wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma. Wamebadilika wengi, sasa hivi lishe wanaifahamu.
Lakini licha ya kufahamu kuhusiana na lishe, pengine utekelezaji wa lishe kwenye
Neno lishe wanaona kama ni kitu ambacho cha gharama sana, lakini tangu tumeanza kutumia majukwaa haya tumeambia, yani tulikuwa tunawaelimisha kwamba lishe tunaweza kuipata katika vyakula vile ambavyo vipo katika maeneo yetu. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri kwa sababu kwenye maeneo yetu vyakula vipo. Kama Kigoma chakula kipo, Kigoma hamna njaa. Kwa hiyo tumewaelekeza watu kutumia chakula ambacho kinapatikana katika jamii, vyakula ambavyo tunavyo hivyo hivyo, ila tumewaelekeza tu jinsi ya kuvitumia, ya kuchanganya vyakula.
na usafi, pengine mnavyowafundisha kuhusiana na lishe na mambo mengine mengi, je, hali ya usafi huwa mnazingatia na kuwaelekeza watu hao?
Ndio huwa tunaelekeza vyote ikiwemo usafi, kwa sababu pia kwenye mambo haya, kwenye haya maadhimisho ya Saliki huwa tunawaalika wataalamu mbalimbali, huwa tunawaalika maafisa afya, tunawaalika watu wa kilimo. Kwa kwenye upande huo wa afya huwa wao wanatoa elimu zaidi ya afya. Kwa mfano kama kwa sasa hivi Kigoma DC ilipata tatizo la kipindupindu, na lakini sasa hivi tunaendelea vizuri. Tulikuwa tunaandamana na maafisa afya kwenda kwenye majukwaa mbalimbali kutoa elimu. Kwa hiyo huwa tunafanya kazi bega kwa bega.
Asante. Sasa wewe kama mtaalamu ambaye kwenye kijiji chenu ama kwenye halmashauri yenu basi mmekuwa na utaratibu huo mzuri, unatoa wito gani kwa halmashauri zingine na sehemu zingine zozote hapa nchini kuzingatia hiki kizuri ambacho mnakifanya kwenye kijiji chenu halmashauri?
Ni matumaini yangu kwamba na vijiji vingine wanafanya, kwa sababu tunamshukuru mama yetu ameajiri maafisa lishe wengi. Karibu kila halmashauri sasa hivi kuna afisa lishe, na hili swala la siku ya afya na lishe ya kijiji kila afisa lishe analifahamu, kwa sababu ni jukumu la kila afisa lishe. Kwa kila halmashauri ina afisa lishe, na matumaini yangu kwamba hii siku ya afya na lishe ya kijiji inafanyika na elimu inafanyika.
Asante sana kwa wakati wako dada.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Kikora FMTZ, hapa ndipo tunaposhuhudia yale ambayo yameandaliwa katika siku hii ya leo, ikiwa ni pamoja na lishe yenye mchanganyiko wa makundi ya vyakula zaidi ya 6, ikiwemo kundi la kunde kunde ambalo kila Mtanzania ana uwezo wa kulima katika udongo ambao una rutuba katika maeneo ambayo tunakaa sehemu mbalimbali hapa nchini. Lakini miongoni mwa vyote hivi ni elimu ya lishe ambayo imetolewa katika eneo hili. Na mimi ni John Christopher nikiripoti kutoka katika kijiji hiki cha Matendo kilichoko kata ya Matendo wilayani Kigoma.